Umma Wetu TV, umoja wetu, dini yetu, ni jukumu letu katika jamii yetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd.
Sallallahu
Leo tunaendelea na somo letu lililopita kuhusu ubakhili. Wanaotufuatilia wanapata faida zaidi kwa sababu somo likiwa refu mtu anaweza akasahau kule alikoanzia. Na ndio maana madarasa yetu ni dakika 15 20, tukiwa tumeenda mbali 25 30. Lakini Mwarabu anatuambia khairul kalami ma qalla wa dalla, maneno mazuri ni yale yaliyo wazi, yanafahamisha, halafu machache. Leo tunaendelea na mada ile ile ya ubakhili na ukarimu. Kule tulizungumza maana ya ubakhili na maana ya ukarimu. Leo tunazungumza swali la kwanza. Je, ubakhili ni dhambi au sio dhambi? Swali la pili, ubakhili ni tabia ya mtu, kama vile mtu anapenda tabia fulani, au ni ugonjwa? Narudi tena. Je, ubakhili ni dhambi? Kutenda ubakhili ni dhambi au si dhambi? Swali la pili, je, ubakhili ni tabia tu inaweza ikaja ikaondoka au ni ugonjwa? Swali la tatu, hukumu ya mtu bakhili, na ni lini mtu anakuwa ni bakhili, na ni wakati gani ubakhili haumgusi japokuwa hakutoa. Tunajiuliza maswali kama haya kwa sababu jamii sisi kama Waislamu, Waswahili au watu gani, Wazungu, Wahindi, watu wanadamu wote tunaweza tukatofautiana kwenye rangi au ardhi yangu, ardhi ya yule, tumezaliwa wapi, tumekulia wapi, na tukatofautiana jamii zile ambazo tumezaliwa ndani yake na tumekulia ndani yake. Hapa ndipo tutapata majibu ya haya maswali ambayo nimeuliza. Waulama wetu wanatuonyesha kwamba mtu mkarimu akisikia tu hodi hufurahia mgeni, na kama kuna watu pembeni yake watamwona namna gani anampokea mgeni wake. Na mtu bakhili atakataa moyoni, ila atamuonyesha tu yule mgeni kwamba karibu karibu. Zamani tungali vijana wadogo walikuwa wanatuambia kuna nchi fulani jirani zetu kule, jirani ya Burundi, kwamba ukiingia wakati wa kula wanaficha chakula chini ya meza, au kama ni maji ya ugali yamechemka, basi maji yanafunikwa, hawatosonga ugali mpaka wewe mgeni uondoke. Kwa hiyo kwanza, ubakhili ni kuwa Uko namna mbili. Kuna ubakhili wa kulazimika, manake sina uwezo wa kufanya hivi, wa kutoa, wa kukaribisha watu zaidi ya mfuko wangu, wacha niwaonyeshe kwamba sina, japokuwa ni kidogo. Na kuna mwingine anavyo, anawanyima watu kwa ugonjwa wa ubakhili. Huyu ni ugonjwa unaweza ukatibika kama mtu akiwa na marafiki makarimu, wakamwambia kaka, dada, hivyo sivyo, kila ukitoa utapata zaidi, kila ukiweka ubahili ukaminya ukafunga nani vitakuharibikia, Allah atakuadhibu. Hapa ndipo tunaleta jibu la ubakhili, ikiwa kama huu na kweli vitu vingi vya kuwapa wale wamekuja, unaona nikitoa nitaumia, basi usilaumiwe, hebu bana. Lakini kama unavyo vingi ukakataa kutoka, unapata dhambi. Kwa sababu Allah ametulazimisha tuwe makarimu. Kinyume cha ukarimu ni ubakhili. Aya zinakuja zitatueleza zaidi. Kuna wakati nafikia ubakhili kuwa ni ukafiri. Je, ni ukafiri wa kutoka katika Uislamu au ni ukafiri kutokana na neema ulizozipewa hauzitumii kama inavyostahiki na wala hauzitoi fi sabilillahi kwa njia zote zile ambazo watu wanazijua. Tumswalie Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunaweza tukamsaidia bakhili kwa kumkataza, acha ubakhili, acha ubakhili. Akiwa anatupenda akaendelea kushirikiana na sisi katika maisha ya kawaida, tutamtibu, kwa sababu ule ni ubakhili unatokana na ugonjwa. Kuna ndugu yetu mmoja alikuwa anatuchekesha kule Kigali Rwanda, alikuwa anatuambia tungali Madina pamoja, anatuambia eti kuna bosi mmoja pale Nyamirambo, ni kama mji wa Waislamu wengi, wa Waswahili wengi, ana pesa, alikuwa na pesa jamaa huyo, na kila siku ya Ijumaa alikuwa anapenda kuwaita watu wakitoka msikitini, anawakaribisha nyumbani kwake. Na Mswahili Muislamu anajua ukimkaribisha ni pilao. Pilau maana yake mna nyama, mna viazi vile vimepikwa pamoja, vitunguu nini, kachumbari pembeni, watu wanakwenda kuenjoy, kufurahi. Kwa ubakhili wake, siku moja akawakaribisha watu kwenye maharage na ndizi. Jamaa mmoja likamkera, Haji, hiki sio chakula bwana, hii ni riziki. Hiki sio chakula, eti ni riziki. Kwa nini unatuita kwenye, na sisi maharage na ndizi tunavyo nyumbani kwetu? Kwa nini sisi tunategemea wewe unatukaribisha kwenye sahani makubwa ya pilau na nini, alafu unatuletea maharage na ndizi? Chakula hata maskini anacho. Huu ni ubakhili wa tabia. Kwa hiyo kila mmoja aangalie nyumbani, kama nilivyosema kwenye darasa lililopita, ubahili unaweza kuwa ni ugonjwa toka mtoto mdogo. Ukimwona anapenda kula na mikono miwili wakati anachangia na watoto wenzake, anataka ashibe haraka kuliko wengine, huyu tayari ameshakuwa ni mgonjwa. Wewe kama mzazi muwahi. Ukimwacha akuwe hivyo, atakuwa na roho mbaya, atakuwa na ubahili, na ubahili unaleta roho mbaya. Halafu tena roho mbaya inawafanya watu wenye shida, wenye matatizo wakuwa ni kwamba wewe una riziki Allah akapitishia kwako, halafu unawanyima.
Kwa siku watakuibia au watakuvunjia duka au watakuletea matatizo. Kwa hiyo mkarimu huwa ni mpenzi wa Allah, mpenzi wa malaika, mpenzi wa viumbe vyote, hata kuku, ndege, mbwa. Ukiwa wewe alhamdulillah, ikiwa wewe umezoea kukirimu mbwa, vyakula vinavyobaki, ndege, kuku na nini, huwa wanakupenda, wakikuona wanakufurahia. Kwa hiyo na sisi tujifunze kwamba ubakhili wako wewe unatosha kujijua kwamba ni ugonjwa au si ugonjwa, ni tabia inaweza kumalizika au ni tabia sugu kwako. Kwa hiyo ujitahidi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wala tahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahum Allahu min fadlihi huwa khairan lahum bal huwa sharrun lahum sayutawaquna ma bakhilu bihi yawm alqiyama. Aya hii Allah anatuambia, ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ewe muumini unayeishi na mabakhili, munatoa aya na hadithi, munabembeleza watu wawe wema wakarimu, wanakataa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Msidhani kwamba Allah hawaoni au hawajui. Na nyinyi mabakhili msiotoa fisabilillahi katika waja wa Allah, katika njia ya Allah, kufanya kazi za kuendesha umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uendelee.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Msidhani kwamba Allah haoni, hajui ubakhili wenu. Na msidhani kwamba ubakhili wenu huwa khairan lahum, ni kheri kwao au kwenu, bal huwa sharrun lahum. Ubakhili ni shari. Shari ni nini? Ni kujitafutia matatizo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Adhabu inakuja hapa yaumul qiyama. Duniani adhabu zipo. Angalieni bakhili walipokuwa na pesa akafilisika, kila mtu anamkimbia, nipe. Ulipokuwa navyo hukuwapa watu, leo huna, umefilisika, ndio unataka tukupe. Anasimangwa, atatukanwa, atakashifiwa. Hiyo ni adhabu ya nafsi, adhabu ya heshima, adhabu ya utu. Umenyang'anywa utu kutokana na tabia mbaya ya ubakhili. Kwa hiyo sayutawaquna ma bakhilu bihi yawm alqiyama, siku ya hisabu, vyote alivyovikusanya kwa ajili yake tu, labda na familia yake, tena hapo kwa kelele nyingi sana, atabebeshwa mizigo ya matatizo hayo ambayo aliyoyasababisha mwenyewe katika maisha yake. Kwa hiyo usiwe na rafiki bakhili akakuambukiza, kwa sababu ni ugonjwa wa ulama wanatuambia unaambukia kama vile vile magonjwa yanayoambukia. Sasa tabia njema ni tabia njema, na ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatulazimisha kushirikiana na watu wema.
Sallallahu alaihi wasallam.
Falyanzur ahadukum man yukhalil, kila mmoja angalie rafiki gani wa kushirikiana naye. Tena kullu nafsin bima kasabat rahina, wewe ni rehani, yani ni gara wa makosa yako unayofanya yaumul qiyama, utakuwa wewe mwenyewe ndio unajilaumu. Kwa hiyo tujitahidi, tutizame hata katika jamii zetu au nyumbani kwako, usimpi majukumu bakhili, au katika jamii msimpi bakhili majukumu, kwa sababu bakhili hafai kuwa kiongozi wa watu. Haya nayasema kwa sababu siku moja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi hii imesahihishwa na Imamu al-Bukhari na pia imamu wetu al-Albani, Allah wote warehemu, katika viongozi wakubwa wa kusahihisha maneno ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tuwe tunasema yale yaliyo sahihi kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio habari tu visa visivyo sahihi kwa ajili kuvutia watu. Unapata madhambi wewe, unakuwa Ni shehe muongo. Sasa usiwape watu imani ya uongo, wape watu imani ya ukweli kutokana na maneno ya ukweli, hadithi za ukweli. Huu ni usia kwa wenzangu wenye kupenda kutoa mawaidha, la sivyo yaumul qiyamati utalipa. Siku moja ametembelewa na watu kutoka katika kabila pale pembeni ya Madina, ilikuwa inaitwa Bani Salima. Hawa Banu Salima walipomtembelea Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam akawauliza, man sayyidukum, nani kiongozi wenu? Kwa sababu sunna katika kila palipokuwa na watu wa busara, hata mkiwa wawili watatu, tafuteni nani anazidia wengine hekima, elimu, fahamu, mwenendo, awe kiongozi wenu. Wakamwambia, ya Rasulullah, kiongozi wetu anaitwa Jadd ibn Qais, pamoja na kwamba ala annahu abkhalu nnas, ala annahu nabkhalu. Anna nabkhalu maana yake nini? Tulimweka kiongozi japokuwa tunamjua ni bakhili kabisa katika mabakhili wa kijiji chetu au wa jamii yetu. Qala sallallahu alaihi wasallam, wa ayu da'in adwa min al-bukhl, ugonjwa gani? Ugonjwa mbaya sana unaoambukia haraka tena kwa nguvu kama ubakhili. Pale pale akawabadilishia akamwambia, bal sayyidukum Amru ibn al-Jamuh, toka leo nendeni, lakini Amru ibn al-Jamuh ndiye kiongozi wenu. Kwa nini huyu ni mkarimu na ikiwa ni kiongozi karimu, basi watu wataneemeka. Mabediwi walikuwa wakija kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumtembelea, wanamuomba, anawapa vile alivyokuwa navyo nyumbani kwake. Mpaka mmoja anarudi anaambia watu wake, jamii yake, anambia ayuha nasi aslimu, muslimu wenye watu, fa inni jitu min indi rajulin yu'ti ataa man la yakhsha alfaqra, nimetoka kwa mtu mwanamume ukimwomba anakupa, wala haogopi umasikini. Vile vile tukumbuke hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema kila siku kuna malakani yanzilani, wa malaika wawili wanashuka kutoka mbinguni, mmoja ana kazi ya kuwaombea wakarimu khair, mwingine na kazi ya kuwaombea dua mbaya ya kufilisika wale mabakhili. Allahumma a'ti munfiqan khalafan, wa pili anasema Allahumma a'ti mumsikan talafa. Malaika kwanza anamwombea yule mwenye kutoa fi sabilillahi baraka zaidi, aongezekewe katika neema zake. Na wa pili anasema yule aliyebana akadhani kwamba atakuwa tajiri kwa ubakhili, basi mpe hasara. Na ndio maana ukiwa unajichunguza wewe mwenyewe, ukiwa umepata nafasi pana kuomba sadaka ukatoa, Allah atakufanyia maajabu, atakufungulia baadhi ya njia ulikuwa uzifikirii, unapata riski mara nyingi kuliko ile umetoa. Na kuna wakati ukibana sasa, mbona ndio hizi 100 nazo, mpe kidogo katika ile, usimalizi yote, lakini usimnyimi. Ukimnyima, malaika ameshaombea watu wagumu dua mbaya, watafilisika. Kwa hiyo tujitahidi kuwa makini katika hali kama hizi. Sasa katika ile aya ya kwanza Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea sema sayutawakuna, watabebeshwa mizigo mizito ya madhambi yanayotokana na ubakhili wao.
Lini? Yaum alqiyama. Lakini hapa hapa duniani mtu kalaumiwa kabla ya kwenda siku ya kiyama. Sasa watu sio tunangoja kiyama, kule hakuna tena matendo mema, kule ni malipo. Na wanachuoni wetu wa Mungu wanatuambia muwe mnaangalia bakhili. Ikitokea michango katika haramu ni mwepesi sana, au ni wepesi sana, lakini katika kheri ni wagumu sana. Pale ndipo palipokuwa na ulema na dhambi, kwa sababu wanatoa ili wasifiwe, hawatoi ili watoe mchango kweli. Na mtu akitoa ili asifiwe, amepata sifa zake yaum alqiyamati, hana thawabu yaum alqiyama mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ikiwa kama mtu atadhani kwamba amekusanya mamilioni mamilioni manini na vitu vitu, alafu akadhani kwamba amekuwa navyo, si vyako. Walillahi mirathu samawati wal ardh, vyote vilivyo mbinguni na ardhini, uvitafute usivitafuti, vyako ni vile. Mtume sasa ameshakwambia umekula vikakuishia mwilini, ukavaa nguo ikakuzeekea kwenye mwili, viatu nini na kadhalika, au sadaka uliotoa akhera, iko akhera inakusubiri kule. Lakini mengine yote tunadanganywa na shetani. Ah bana, unajua shetani anakutia alwaswas fi suduri nasi, wasiwasi wasiwasi, shetani min aljinnati wan nas. Eh bana, bana usitoe bana, utapungukiwa. No, Allah anasema yeye ndiye atakayevirithi vyote kwa sababu ni vyake. Sasa tumevikuta hapa ardhini, hakuna aliyezaliwa na senti japo moja, hakuna atakayekufa nayo. Kwa hiyo tuwe makini, shetani tusimkubali, na minaljinnati, katika watu pia mashetani, watu wanaochochea ubakhili. Ukiona mahala palipokuwa na Waislamu wanashindwa kusimamisha alama za Uislamu, misikiti, madrasa, nyumba za mayatima, nyumba za wageni, abnau sabili wanakosa pa kulala siku mbili zake tatu za kupita, jua kama ni jamii mbovu imejaa wabakhili na haina baraka. Ukiweza kuikimbia ikimbie, maanake itakuambukiza na wewe matatizo. Walillahi mirathu samawati wal ardi, Allah anasema vyote vya mbinguni na ardhini ni mirathi yake, ni vyake. Wallahu bima ta'maluna khabir, na Allah anajua habari, anazo habari, anajua tunayoyaficha katika masanduku yetu, katika kaunti zetu, katika mifuko yetu, na yale ambayo tunayo katika nyoyo zetu, tutoe tusitoe, ugomvi. Allah anasema katika aya nyingine, ash-shaytanu ya'idukum al-faqra, shaitani anakuambia mkitoa mtakuwa maskini, msitowi. Lakini mukabili ya shaitani hapa Allah anasema wallahu ya'idukum maghfiratan wa fadla, na Allah anakuahidini fadhila zake na msamaha wake. Lakini shaitani kule anatuamrisha ubakhili, lakini upande wa pili anasema wayamurukum bil fahsha, anakuamrisheni uovu, mtende uovu kwa zile pesa zenu, mtende uovu kwa zile mali zenu na ule utajiri wenu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema katika surati Nisa'i, a'udhu billahi minash shaitani rajim, walladhina yabkhaluna, na wale wanaofanya ubakhili fi sabilillahi, katika mambo ya khair, wayamuruna an-nasa bilbukhli, ule ugonjwa Mtume sasa anasema ugonjwa unaambukia vibaya zaidi kuliko magonjwa mengine, ugonjwa wa ubakhili. Sasa kuna watu mabakhili alafu wanasema hapana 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 hapana. Kuna jamii katika jamii zetu zilikuwa na msikiti zikashindwa kulipa mpaka wanakwenda katika makundi ya makafiri kuomba msaada wa kulipa msikiti, na Waislamu wapo. Kwa nini? Kwa sababu kuna wale yabkhaluna, wanafanyia ubakhili kazi za Allah, Wayamuruna nasa, hawamalizi wao kuwa wabakhili, bali wanaamrishana, hapana, msitoe kule, msitoe kule. Utadhani yeye akitoa kule anakosa, kumbe anapata zaidi, lakini anajinyima na anawanyima wengine. Huyu ni ibilisi minan nasi. Kwa hiyo anasema alladhina yabkhaluna ya'muruna an-nasa bilbukhli wa yaktumuna ma atahumullahu min fadli, na wanaficha vile Allah alivyowapa katika fadhila zake. Wa a'tadna lilkafirina adhaban muhina. Sikilizeni, Allah analeta neno kafir. Kafiri ni mficha neema, sio mpinzani. Kafiri ni mfichaji, anaficha. Kwenye asili ya Kiarabu ni mkulima. Mkulima anafukua ardhi, anatupa mbegu, kisha anaifunika, kaificha ile mbegu. Ndio katika dini kukatokea kafiri, maana yake ni mtu ana neema anazificha, hataki kuzitoa fi sabilillahi. Mtu ana ilmu nzuri ya kuwafaa watu, hataki kuwasomesha watu, anaificha ile ilmu. Sio kupinga. Upinzani ni inadi, sio kufru. Kwa hiyo tumewaandalia makafiri wa neema, sio ukafiri wa kutoka katika Uislamu. Kwa sababu ni dhambi kwa yule mwenye uwezo kutoa alafu asitoe, alafu yeye awakatize wengine. Dhambi ya pili, huyu anaingia katika mlango wa ukafiri wa neema. Akiendelea hivi duniani atapata matatizo na akhera hasara kubwa. Aya ya kufuata inatuonyesha kwamba ubakhili unazaa nifaqi, unafiki. Hatari sana, maradhi mengi sana katika ugonjwa mmoja tu. Kuna watu walisilimu, lakini wakasilimu kwa midomo yao, nyoyo zao zilikuwa ni bado zina ukafiri, ushirikina. Akawa anamwambia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahadi na ahadi, ahadi na ahadi, Allah akitupa tutatoa fi sabilillahi. Allah alipowapa hawakutoa. Na ndio maana miongoni mwa wasemaji kuna wale walioahidi wakatimiza. A'udhu billahi minash shaitani rajim, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi. Katika waumini kuna watu wa nguvu, waumini wanamume kwa wanawake, wakiahidi wanatimiza, wanakuwa ni wa kweli, sadaku kwenye ahadi zao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa lakini Allah anatuambia minhum man ahada Allah, na miongoni mwa wale wanafiki walipokuwa na shida wakatuomba, tukawapa. Tulipowapa wakaahidi, Allah akitupa tutafanya hivi, tutafanya hivi, tutafanya hivi, tutafanya hivi katika mambo ya khair. La in atana Allahu min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna minas salihina. Allah atakapotupa katika fadhila zake tutatoa sadaka, tutakuwa watu wema. Allah alipowapa, falamma atahum min fadlihi bakhilu bihi, walipopewa fadhila za Allah, mali nini, riziki, nakwambia kheri, wakawa mabakhili. Kwa hiyo hapo nasikia kauli ikipingana na matendo inaleta unafiki. Kauli moja ukiitoa ikiwa ni uongo, unajikokotea sifa tatu za unafiki wakati mmoja, kauli moja. Ndio maana afadhali ufunge mdomo wako, usiahidi ikiwa unajua hauko tayari kutimiza. Kwa Mwenyezi Mungu na kwa watu wenye akili na busara, sio tu katika jamii zisizokuwa na uchunguzi wa kheri na nini. Utakuta mtu akisema uongo pale pale anapoteza heshima yake, anapoteza nafasi katika baraza, anapoteza nafasi katika watu wanaoweza kuulizwa kheri. Kwa ni mtu wa shari. Neno limoja linakuwa la uongo, linampa mtu sifa ya uongo. Na Mtume sasa anasema ayatul munafiqi thalatha, dalili za mtu mnafiki za unafiki ni tatu.
Katika tatu ya kwanza, idha hadatha kadhaba, hawa waliahidi kwa maneno yao, tukipata neema tutatoa fi sabilillah. Wakaahidi, walipopata neema hawakutimiza. Walisema, kumbe na nafsi zao, nyoyo zao waongo. Akisema anasema uongo. Mtu akisema uongo mkimbie, atakuambukiza siku moja uongo wake. Labda mumpige vita aache tabia za kuwa muongo. Nikipata nitatoa, na akikupa ahadi ya kukutimizia, maana yake kafanya hiana. Idha wa'ad akhlafa, akiahidi anapinga ahadi yake, unafiki. Kisha balaa kubwa ni kwamba wa idha tumina khana, akipewa amana ya kauli yake, watu wamemwamini kwa kauli yake, akipewa amana ya hela ya vitu hatimizi, hachungi amana za watu kama inavyostahili. Hizi zote ni alama za wanafiki. Sasa tukiwa na jamii tuchunguzane, tujue tutadili na nani. Tukiona tabia kama hizi kwa watu fulani, tusiwapi majukumu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema falamma atahum min fadlihi bakhilu bihi, walipopewa fadhila za Allah wakawa mabakhili, hawakutoa katika fadhila zile. Watawallau, na wakawa wapinzani. Bana sasa mali ni mali zangu, nimetafuta kwa akili zangu bwana. Karuna aliwajibu nini watu walipomwambia bwana, usiwe mtu wa furaha furaha sana, toa katika vile Allah alikupa. Akamwambia innama utitu ala ilmin indi, mimi nimepata mali hizi kwa akili zangu. Na hapo alikuwa maskini. Kwa hiyo watawallau wa hum mu'ridun, bali sio ubishi tu na upinzani na ujuaji kusema mali wamezipata kwa akili zao, bali wanageuza na migongo, hawataki kukusikieni, wanaondoka zao. Fa'aqabahum nifaqan, Allah anasema akawakutanisha, akawathibitishia unafiki. Fa'aqabahum nifaqan, Allah akawathibitishia unafiki. Wapi? Katika fi qulubihim, katika nyoyo zao wanafiki. Na ndio maana afadhali kafiri anakuonyesha ukafiri wake wa wazi kuliko mnafiki anaficha yale asiyoyasema na yale asiyoyaonyesha. Unafiki huo wataenda nao mpaka makaburini, ila yaumin yalqaunahu, mpaka siku ya kukutana na Mola wao yaum alqiyama. Bima akhlafu Allaha ma wa'aduhu wa bima kanu yakdhibun, kwa yale waliopinga wakawa hawamsikilizi Allah, hawamtii Allah, hawamtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na vile vile wakawa ni wapinzani wa Mwenyezi Mungu, wapinzani wa kila jambo la kheri. Kwa hiyo tujitahidi, wasikilizaji wangu wapendwa, tukitaka kunusurika duniani tupambane na tabia nyingi mbaya, na moja katika tabia zinazoukataza Uislamu kuendelea, zinauzuia Uislamu kusambaa, zinauzuia Uislamu kusifika vizuri ni ubakhili. Kwa hiyo tujitahidi, tujipige vita kabisa, tuwe na jamii ya watu wema wasiokuwa waongo. Nyoyo zetu tuzisafishe, kauli zetu ziwe za ukweli, yale tunayaweza tuahidi, yale tusiyoweza tukae kimya. Heri tunuie kheri, tutapata thawabu hata kama tukuwa na uwezo kutimiza kheri zile, kuliko kuahidi kheri na moyoni mwako anasema wapiga machenga wapuuzi bana, kuna hela ya kumwaga mwaga tu kila mara, nipe nipe nipe, sijui ni fi sabilillah. Tujichunge na haya tuweze kunusurika duniani, tupate radhi za Allah subhanahu wa ta'ala duniani na kabrini. Allah atupanulie kaburi zetu, Allah subhanahu wa ta'ala atujalie akhera tupate pepo kwa radhi zake. Tunaomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atujalie haya machache tunasikia yaingie yakae katika nafsi zetu, yakae katika kumbukumbu zetu, tuwe tunayaambia wengine walio pembeni yetu. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala tunaomba turehemu sisi, Na wazee wetu waliotutangulia, Waislamu wote wema, ndugu zetu waliotutangulia khera, awasame huku huku waliko. Allah atujalie na sisi tumalize vizuri, twende akhera na tumesameheka, twende akhera, twende tukaneemeke na familia zetu na ndugu zetu na rafiki zetu wema ambao tuliishi nao kwa wema hapa duniani. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ihdina fiman hadayta wa afina fiman afaita wa tawallana fiman tawallaita wa barik lana fima a'taita qina sharra ma qadaita innaka taqdi wa la yuqda alayka wa innahu la yu'izzu man adaita wa la yadhillu man walaita wa lakal hamdu ala ma qadaita tabarakta rabbana wa ta'alaita nastaghfiruka wa natubu ilayka. Tunakuomba ya Rabbi, tupe riziki tustiri katika maisha yetu. Tuondolee maradhi ya arhamar rahimina na Waislamu wote. Tujalie ya Rabbi vichache lakini halali. Tujalie Mola wetu tufaidi katika yale ambayo yana kheri kwetu hapa duniani. Wenye kuwa na shida ya Rabbi waondolee shida zao. Wenye kuwa na matatizo katika maisha yao na familia zao waondolee matatizo ya Rabbal Alamin. Turahisishie maisha yetu kwa sababu ndipo tunapoishi. Turahisishie kaburini, tukija kwako mbele yako utupanulie sisi kaburi zetu na uzipe nuru, utusamee kwa machache na mengi yale tutakuwa tumekuomba msamaha ya Rabbal Alamin. Tujalie tuwe tunaomba dua tunapokelewa, tuwe tumeacha vizazi vyema hapa ardhini vitakavyokuabudu na vitakavyokutii. Tukutane na vya akhera na wazee wetu na wazazi wetu waliotangulia karne na karne. Tunakuomba ya Rabbal Alamin na pepo kwa rehema zako.
Amin.
Peleka rehema na amani kwa Nabii Muhammadin, mpenzi wako, mpenzi wetu, nabii mwalimu wetu, mlezi wetu, na kwa familia yake takatifu na masahaba wake wema na Waislamu wote wanaojitahidi kumuigiza kwa mwendo mwema mpaka siku ya Kiyama. Allahumma amin. Ndugu zangu, msisahau kuendelea kujiunga na sisi, tuwe tunapeana sabuni, maji ya kutusafisha nje na ndani katika nyoyo zetu na fikra zetu na tabia zetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.